Mkondo upande wa KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Mimi naitwa Dora Manya. Msikilizaji na mtazamaji, Happy New Year. Karibu tena, tunapatana katika shughuli nzima hii ya Gumzo Pevu. Kumbuka inakuwa ni uhusiano mkubwa kati ya KBC Channel 1 na vile vile KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Na hii leo basi tunafungua mwaka kwa kuangazia swala zima la ugavi wa fedha za kaunti. Msikilizaji na mtazamaji, tunakutana hewani kwa mara ya kwanza mwaka huu 2025, ushirikiano wa KBC Radio Taifa na KBC Channel 1 kwa mazungumzo ya kina kuhusu masuala ya ugavi wa fedha za kaunti. Na vile vile, msikilizaji na mtazamaji, mfumo mpya wa ugavi wa mapato uliopendekezwa na Tume ya Ugavi wa Mapato nchini CRA umezua mjadala nchini, huku zaidi ya nusu ya kaunti 47 nchini zikikabiliwa na kupunguzwa kwa ufadhili ikiwa bunge la Seneti litaidhinisha mpango huo. Mfumo huo ambao unalenga kurekebisha jinsi pesa zinavyosambazwa kwa kaunti umeleta mabadiliko katika vigezo vya mgao wa mapato na kutilia mkazo zaidi idadi ya watu. Bila shaka mabadiliko haya yatapendelea kaunti zilizo na idadi kubwa ya watu na kuhakikisha kuwa zinapokea sehemu kubwa ya mapato ya kitaifa. Hata hivyo, mtindo huo mpya unaleta upunguzwaji kwa kaunti kadhaa, haswa zile zilizo na idadi ndogo ya watu. Licha ya mapendekezo hayo, kuna haja kutoa uelezi zaidi kwa mwananchi kuhusu umuhimu wa mfumo huu na jinsi swala zima la ugavi wa fedha kwenye kaunti zinavyotekelezwa. Na hata hivyo, mfumo huu ikiwa itapitishwa na kuanza kufanya kazi, utaathiri vipi utendakazi wa kaunti? Kutusaidia kuelewa masuala haya hapa studioni asubuhi ya leo, basi tuna kamishna katika mamlaka ya mgao wa mapato nchini CRA, ukipenda Commission on Revenue Allocation. Basi huyu ni Kamishna Hadija Juma. Karibu sana katika studio zetu.
Asante, hamjamboni.
Na bila shaka pia tunaye Dr. ama Daktari John Dunda, yeye ni naibu katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa serikali za kaunti hapa nchini. Karibu sana.
Asante.
Nitaomba usongee mikrofoni yako vizuri ili tuweze kuelewana. Asante sana. Happy New Year nyote.
Happy New Year.
Happy New Year.
Yeah.
Mwaka umeanza vizuri
Tunatarajia mwaka wenye fanaka.
bila shaka.
Naam.
Asanteni kufika katika studio zetu, na moja kwa moja tuingie katika mjadala wa leo, na tuanze nawe Kamishna Hadija.
Naam.
Tunazungumzia mfumo mpya ambao umependekezwa wa ugavi wa fedha za kaunti, na inatajwa kwa ndio mfumo wa nne ama formula nne tangu shughuli nzima hii ilipoanza.
Naam.
Tusaidie kuelewa mfumo huu ambao tunazungumzia, basi unahusu nini haswa?
Asante sana. Na mwanzo ningependa labda kupeana historia kidogo Wakenya waweze kuelewa kwamba katiba yetu ya Kenya ya 2010 ilipatia Tume ya Ugavi wa Mapato CRA mamlaka katika kipengele cha 216(1) kuweza kuja na mipangilio ya kugawa fedha kati ya serikali kuu na serikali za kaunti na kati ya serikali za kaunti 47. Na ni kwa sababu hiyo Tume ya Ugavi wa Mapato huwa inatengeneza mpangilio kila baada ya miaka 5, inatengeneza mpangilio wa kugawa hizi fedha ikitumia vigezo tofauti tofauti. Hii ni tume ya tatu ya CRA. Tume ya kwanza iliweza kuwa na formula mbili, waliweza kuleta formula mbili. Baada ya mwaka wa kwanza ilitengeneza formula ambayo ilitumika miaka 3, alafu ikatengeneza formula nyingine ambayo iliweza kutumika miaka 2. Tume ya pili ikaweza kuja na formula ambayo iliweza formula ya tatu. Na sasa hii tume ya tatu ndo imependekeza formula ya nne. Na katiba inasema kwamba CRA ama Tume ya Ugavi wa Mapato inapendekeza hii formula katika bunge la Seneti, na bunge la Seneti ndo litaweza kupitisha. Bunge la Seneti liko na uhuru wa kukataa hii formula kutoka CRA, ama waweze kujadili wairekebishe, ama wakatae kabisa na wao wenyewe wafanye nini, wapendekeze vile jinsi watakavyotaka. Kwa hivyo katika formula ya nne, kama tume tuliweza kuketi tukafanya kitu kinaitwa public participation, tukahusisha governors, tukahusisha senators, tukasikiza wananchi kwa mapendekezo yale wangependa ile formula ya nne, tukiangalia upungufu wa formula ya tatu ni vipi tunaweza imarisha formula ya nne. Kwa hivyo tuliweza kuja na mapendekezo matano ama Vigezo vitano: idadi ya watu ambayo ilipewa 45%. Kuna baada ya idadi ya watu kuna ile kitu tunaita basic share. Basic share ni ile kaunti zote zinapata equal share, kwa sababu tunasema kwa mfano Lamu County hata kama ni ndogo ina gavana moja, Nairobi County hata kama ni kubwa ina gavana moja kama Lamu County. So tuna ile kigezo tunaita basic share, tukawa tumeipatia 20%. Na tuna land area, kulingana na ukubwa wa kaunti ikapewa 9%. Alafu tuko na umaskini, tulitumia vigezo vitano, tukaangalia umaskini tukapatia iki nini 14%, 14%. Alafu kuna kitu tunaita economic distance ambayo ilipewa 13%. Naam.
Naam, umefanya vizuri, umeeleza vizuri kabisa mbali ambako mmetoka, na labda swali litajitokeza baadaye, kwa nini kuna kelele tayari kutoka kwa baadhi ya magavana na tayari umetaja kwamba mliohusisha katika ile inaitwa public participation, labda tutakuja hapo baadaye kidogo.
Naam.
Lakini kija kwako Bwana Ndunda, ameeleza kamishna vizuri, kabla nirejee kwake, tusaidie kuelewa pia tofauti iliyopo katika ile tunasema formula ya sasa ambayo imependekezwa, inangoja kuidhinishwa na bunge la Seneti, na labda ile ambayo ilikuwepo pale, na kwako wewe labda gani ambayo unapendelea, ile ya sasa ama ile ambayo ilikuwepo?
Okay, asante, asante sana. Sisi kama viongozi wafanyikazi tumejaribu kupekua pekua na kuangalia formula iliyokuwepo na ile ambayo imependekezwa kwa sasa na CRA, na tumekuta kuna tofauti kubwa sana. Kwa ukweli na kwa haki, hakuna pesa ambayo imeongezeka kwa sababu ya idadi, kwa sababu hapo awali kulikuwa na vigezo mingi ambazo zilikuwa zinajumulisha population ama idadi ya watu kufikia 66%. Hizo vigezo zilikuwa idadi ilikuwa inapewa that population 18%. Kulikuwa mambo ya kilimo ambayo pia ilikuwa inakuwa pegged na idadi ya watu ilikuwa 10%. Health ilikuwa 17%. Mabarabara ilikuwa 8%. Urban services ilikuwa 5% na kulikuwa na pia hii ingine ambayo ilikuwa na non area ilikuwa 8%. Ukiunganisha hiyo yote ambayo ilikuwa inarejelea kwa mambo ya population ilikuwa inafika 66%. Kwa hivyo saa hizi wamepunguza kutoka asilimia 66 wakaweka 42. Wakaweka 42, na ndio maana ukiangalia jiji zote za Kenya zile ambazo ziko na idadi kubwa zaidi ya population, mgao wao umepungua. Hapa Nairobi mgao umepungua, Mombasa mgao umepungua, Kilifi mgao umepungua, Nairobi, Nakuru mgao umepungua. Ukiangalia Kakamega mgao umepungua. Kwa hivyo kuna kadi fiche, si kweli wameweka, kwa sababu ukiangalia pia zile kaunti ambazo zimepunguziwa hela ni 21 na zile zinafaidika ni 16. Kwa hivyo sasa kuna kadi fiche hapo ambayo tunataka iwekwe kwa meza vizuri, kwa sababu sasa wakati waliunganisha idadi, kilimo, afya, barabara na utendakazi katika urban areas na non area, basi ingekuwa the same. Na ndio maana unaona kitu kama umaskini wameretain ilikuwa 14, ilikuwa 14%, na vile vile basic share ilikuwa 20%. Sasa land area wameongeza, alafu pia economic distance. Na ndio maana unaona sasa zile kaunti ambazo zimepata mgao mkubwa kabisa ni zile ambazo ziko na big land area, si population hata kidogo. Baadaye nitaweza kusema hakika zimepunguza na kiwango gani haswa. Yeah.
Lakini labda pia mtanikosoa, kile ambacho nilikuwa naelewa ni kwamba pendekezo la mfumo huu mpya ni kwamba zile kaunti ambazo zina watu wengi zinafaa kuwa zinapata pesa zaidi. Kwa sasa anasema Bwana Ndunda kwamba sivyo itakavyotokea, wameangazia ukubwa ile tunasema land mass ama labda ile kaunti inatoshana vipi, lakini si idadi haswa ya watu. Labda sijui nisaidie kuelewa pale.
Yeah, nakubaliana na ndugu yangu kwa yale ambayo amesema ni kwamba kule nje tunataka kuambia watu kwamba tumeongeza population kutoka asilimia 14 mpaka 42, lakini ukweli wa mambo ni kwamba imepunguzwa. Ndio maana unapata the 8 populous counties zote zinapoteza. Kama kweli tumekuwa tumezidisha idadi ya population ama weight ya population, zingekuwa zinafaidika, lakini zinapoteza kwa sababu population imeweza kupunguzwa. Na labda sijui kama naweza eleza mimi, ndio mimi ni kamishna katika tume ya ugavi wa mapato, lakini sikubaliani na hilo pendekezo za fourth formula kwa sababu nina sababu tofauti tofauti ambazo ndugu yangu zingine ameweza kuzitaja.
Ndio.
Na ile sababu yangu kubwa kwanza nakataa ni kwamba kulingana na heshima ya kitu tunaita fiscal responsibility, haifai mtu yeyote ama kaunti yeyote kupunguziwa pesa kutoka kwa zile ambazo amekuwa amepata, kwa sababu tukifanya hivyo tunaua ugatuzi. Maendeleo yatafika tu kwenye kaunti zetu ikiwa tutapatia counties pesa, na ikiwa tunawapunguzia pesa ni kumaanisha tunaua ugatuzi. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia all the city counties ambazo ziko Kenya tano, Mombasa County, Uasin Gishu County, Kisumu County, Nakuru County, Nairobi County, zote zinapoteza. Na mimi ninaamini kwamba ikiwa kweli tunataka kuimarisha uchumi wa nchi hii, ni lazima tuweze kupatia city counties pesa za kutosha kuweza kuziimarisha. Wakati tunapunguza pesa zao ni kumaanisha tunaua uchumi wa nchi hii. Jambo la pili, counties nyingi zinapoteza. Angalia county kama Kisii County inapoteza 800 million. Unajua dadangu, 800 million kwa kaunti ndogo kama Kisii inaweza fanya kazi ngapi? Inaweza chimba maji, iletea wamama maji kwa boma zao kiwango gani? Inaweza jenga barabara kiasi gani? In fact, I think your 800 million tayari ni salary ya wafanyikazi. Kwa ufupi, tunajaribu kuambia watu kwamba labda wafanyikazi wafanye kazi fisabilai kule wasilipwe mshahara. So ukiangalia kaunti ndogo kama Nyeri inapoteza 500 million. Kwa nini tu ukinyang'anya kaunti ndogo kama Nyeri 500 million unaua hiyo kaunti? Na sisi hatutaki kuwa hapa kama tujulikane ama tukumbukwe kwa historia kama wale watu ambao walikuja kuua ugatuzi. Hapana. Kwa hivyo kwa vile kaunti nyingi zinapoteza kwa hii formula, mimi siungi mkono hii formula. Jambo lingine ni kwamba counties tayari ziko na plan yao, kitu wanaita CIDP, County Integrated Development Plan ya 5 years. Tayari wali project kwamba hizi 5 years watapata equitable share kiasi fulani. Leo hii unaambia Mandera County kwamba unawapunguzia 2 billion. 2 billion is a lot of money. Unapunguzia Mandera County 2 billion, unatarajia wajaze hilo pengo kivipi? Kwa hivyo hiyo formula sio nzuri na mimi siungi mkono. Jambo lingine katika data ya Kenya National Bureau of Statistics ambayo imepewa mamlaka na bunge kwamba wao ndio watakuwa wanaangalia mambo ya data na statistics Kenya. Ukiangalia KNBS 2022 inakwambia kwamba Kenya, shamba la Kenya limepungua na 481 km square kwa sababu zingine nyingi ambayo labda wakati mwingine tunaweza kuja kuzungumzia. Na ikiwa the third formula ilipatia weight land area 8%, leo hii tunaongeza land area from 8% to 9%. Tunatumia sababu gani ikiwa data yenyewe inatuambia kwamba land area Kenya imepungua? Kwa nini tunazidisha badala ya kupunguza? Jambo lingine, ukiangalia all the female, zile counties ambazo zinaongozwa na kina mama zote, Meru County, Homa Bay County, Nakuru County, Kwale County, Machakos County, zote zinapoteza. Je, wakati unanyang'anya counties ambazo zinaongozwa na kina mama fedha, unawasaidia kuendelea kuongoza ama unataka kugandamiza uongozi wa kina mama? Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo mimi nasema kwamba hii formula ya 4 sio nzuri, na mimi nataka kuomba bunge la seneti limepewa mamlaka na katiba ya kuamua ile formula ambayo itatumika. Mimi nataka kuwaomba wa reject Hii fourth formula, the proposed fourth formula, kwa sababu inataka kugandamiza ugatuzi.
Kabla nirudi kwake Bwana Ndunda, mimi na wananchi pia mwingine labda pale nje atashangaa iweje kwamba wewe ni kamishna katika tume hii ya ugavi wa mapato, lakini una hisia ama hisia kinzani labda na wenzako ama commission nzima, iweje kwamba iko vile na umekuwa pale ndani na umesema kwamba pia mlifanya public participation, mmezungumza na washikadau mbalimbali, lakini iweje kwamba wewe na maoni kinzani?
Naam. Naam. Na maoni kinzani kwa sababu kwanza sisi watatu tulikuwa na maoni kinzani, hata tukasaini kitu inaitwa dissent kwamba hatukubaliani na huo uamuzi. Na ni vile tu huwa inafanyika hata bungeni, kuna miswada inapelekwa bungeni, kuna wale wana vote yes, kuna wale wana vote no, wale wengi watapata, lakini haimaanishi kwamba wale wachache mwenye hamkupata hamzungumzi. Na ndio maana unasikia kuna kelele huko nje, governors wanapiga kelele, na Senate ikirudi nina uhakika pia wataenda kupiga kelele, na mimi nawaunga mkono, hata mimi napiga kelele kwa sababu sikubaliani nayo, na nimepeana sababu ambazo zinafanya kwamba sikubaliani na hii formula kwa sababu inagandamiza ugatuzi. Kuna sababu ni kwa nini Wakenya waliamua kwamba wanataka serikali za ugatuzi. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kutembea katika hizi kaunti zote 47, na kuna kusema ukweli, kuna sehemu ambazo utafika wakati tulikuwa tunatumia serikali kuu hawakuwa hata na barabara ya lami. Wameona barabara ya lami mara ya kwanza wakati tumekuwa na ugatuzi. Kuna sehemu ambayo hata maji ilikuwa ni shida, watu wameanza kuona maji ama kuwa na maji kwa ukaribu kwa sababu ya serikali ya ugatuzi. Na ukinyima serikali za ugatuzi fedha, inamaanisha kwamba unaua ugatuzi. Na mimi kile ninapinga ni kuua ugatuzi. Na nikimaliza nataka kusema hata kama katiba imetupatia mamlaka ya kuja na formula, haimaanishi ati kila wakati tunakuja na formula. Kama ile ambayo iko inafanya vizuri, haina haja ya kuleta formula nyingine. Kwa mfano, katiba ya Kenya tumeazima ama tumeborrow heavily katika katiba ya South Africa. Tunatumia sana, tulikopa sana kutoka katiba ya South Africa. South Africa wametumia formula moja for the past 30 years. Kenya is not different. We can still do the same. Hii the third formula bado ni nzuri na ilifanywa tu 2020 na walirun at 380. Huu mwaka we are still at 387. Sioni sababu ya sisi kuja na formula mpya ikiwa kuna hii formula ya tatu ambayo bado inaweza tumika.
Shukrani. Rejea kwako Bwana Ndunda, na pia hata wewe ulikuwa unasema kwamba ukubaliani na formula hii mpya. Wewe kama naibu katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa serikali za kaunti hapa nchini, amesema Bi Hadija kwamba ni kugandamiza ugatuzi, lakini japo pia ametaja kwamba kaunti zipo nyingi sana kama Kakamega, kaunti kama Kitui ambazo zitakuwa zinapoteza katika mgao huu, kaunti kama Narok, Kisii, Homa Bay na kaunti zingine. Zipo kaunti pia ambazo zinakwenda kufaidi, kwa mfano kaunti kama Kajiado, Kericho, Samburu, Vihiga na kaunti zingine kama Garissa, Marsabit, Isiolo, Wajir, baadhi tu ya kaunti ambazo pia zinakwenda kufaidi. Weje kwamba basi tunasema ugatuzi utakuwa tunaumaliza, na wapo wengine labda pia wanafaidi, na katika huku kufaidi itawasaidia pia kimaendeleo kama ilivyokuwa kwa kaunti zingine ambazo zilikuwa zinapokea labda mgao zaidi hapo awali.
Kutoka kama wafanyikazi, kwa muktasari, sisi katika majimbo yote ya counties tuna wafanyikazi kama 220,000, na tukiwa na wafanyikazi zaidi ya 220,000 katika ngatuzi zote 47, basi inamaanisha ya kwamba wafanyikazi wale wengi wako kwa ngatuzi zile ambazo ziko katika miji. Wako Nairobi, kama hapa Nairobi tuko na wafanyikazi zaidi ya 18,000. Ukiangalia mahali kama Mombasa tuko na wafanyikazi zaidi ya 7,000, na Nakuru vile vile. Ukiangalia Kisumu ni vile vile, na ukiangalia zile kaunti ambazo zimeongezewa mgao ni zile kwa perspective wafanyikazi ziko na wafanyikazi wachache, ziko na wafanyikazi. Kwa hivyo kwa perspective wa wafanyikazi tunaenda kupoteza sana, kwa sababu kwa mfano ukiangalia kama Kakamega na wafanyikazi kama 6,000 na population ya hapo ni kubwa sana. Kwa hivyo nakuta wamepoteza Wamepoteza kama 1.45 billion. Ukiangalia mahali kama Kwale, population iko juu, wamepoteza 1.2 billion. Ukiangalia Kilifi wamepoteza 1.2 billion. Nakuru wamepoteza 745 million. Ukiangalia Kisumu amepoteza zaidi ya nusu bilioni. Ukiangalia mahali pengine kama Uasin Gishu 500 billion. Kwa hivyo unaangalia wale ambao wamepata zimeongezeka ni kaunti 16, lakini now the net effect ni kubwa sana on the negative kwa upande wa wafanyikazi, kwa sababu kule ambao wafanyikazi wako wengi, sasa tumeshikwa na wasiwasi kwa sababu kule ambapo wafanyikazi wako wengi na wanastahili kufanya services to the people, kwa sababu vile population iko kubwa ndio services zinahitajika katika ngatuzi. Kwa hivyo unakuta huko ndio hela zimepunguzwa. Kwa hivyo sasa zikipunguzwa inamaanisha basi wafanyikazi tunakalia mahali pabaya, tunaweza poteza hata kazi. Kwa hivyo sasa sisi tunaona hii formula sio sawa, na tunaona ile ambayo imekuwa afadhali sana. Kwa hivyo tunaomba vile vile kama chama Seneti ipige teke kubwa hii formula mpya na turudi kwa drawing board.
Labda yuko yule ambaye anauliza, kama mimi Dora nitauliza labda katika mfumo huu labda wa nne, mfumo ambao tutazungumzia hapa, ulipania kuleta usawa katika ugavi wa rasilimali katika kaunti zote 47. Na tayari nimegusia, ndio tumesema kaunti kama 31 zinapoteza, sio eh? Labda kaunti kama 16 tu ndo zinakwenda kufaidi. Hamuoni kama labda kuna vile mfumo huu ulikuwa unatafuta kuleta usawa kati ya hizi kaunti 16 na labda hizi zingine 31?
Wakati tunaongea kwa mambo ya usawa, usawa hauwezi kufinyilia 31 uinue 16. Hiyo sio sawa na si usawa.
Kwa hivyo 16 waumie, 31 wafaidi.
Sasa ni kumaanisha usawa mtu astahili kuumia. Kwa usawa ni kumaanisha kwamba upewe kile ambacho kinafaa kwa wakati ambao unafaa na usifinyilie mtu yeyote. Kwa hivyo uangalie kama ni idadi ya watu, uangalie kama ni mambo ya kilimo vile ambayo ilikuwa ikiangalia, uangalie kama ni mambo ya basic area, uangalie kwa economic activities. Ukiangalia hizo vigezo zote, initially zilikuwa vigezo kama 8, saa hizi wame squeeze zikakuwa 5, lakini sasa hapo katikati wakaweka kadi zingine ambazo fiche, kwa sababu haiwezi make sense wakati ambapo hizi kaunti zimetengeneza mpango wa vile zitafanya maendeleo kwa miaka 5 ijayo. Alafu sasa unapunguza na zaidi ya bilioni 1 kwa kaunti moja, ingine bilioni 2, mingi ni zaidi ya nusu bilioni. Kwa hivyo sasa sijui what informed that, na sijui vile vile stakeholders wenye walihusishwa na wakaongeleshwa ni akina nani, sababu sisi tunawakilisha wafanyikazi katika hizi ngatuzi zote, na sisi tulisikia kwa runinga na tukafikiria ni jambo zuri kwa sababu walisema wamepeg na population na 42%, lakini wakati tulipekua kwa undani tukakuta sasa wametoa population kutoka 66 mpaka 42. Kwa hivyo wamereduce.
Kwa hivyo wafanyakazi hamkuwa na habari kwamba kuna mambo kama haya, kuna formula ya nne.
Hatukuwa na habari, tuliona tu kwa runinga tukiwa tunatulia katika hali yetu ya sherehe za Krismasi, na hatujui ililetwa kwa Krismasi ndio tusione ama ilikuwa vipi, lakini tumepekua pekua tukakuta si sawa.
Mtazamaji na msikilizaji, kumbuka tangazo hili lilitolewa na mwenyekiti wa ama tume hii ya ugavi wa mapato Bi Mary Chebukati. Lakini rejea kwako Bi Hadija, tumegusia vigezo ambazo vimetumika mara hii tofauti labda na vigezo vya hapo awali.
Na
Maanake hapo awali nafikiri kulikuwa na afya, kulikuwa na mambo ya kilimo na pia umaskini ulikuwepo kama sijakosea. Na vipo vigezo vipi ambavyo vimekuja sasa? Labda katika vigezo ni vipi ambavyo unaweza kukosoa kusema kwamba kwa hakika hiki si kiegezo ambacho kina uzito cha kuangaziwa katika kuleta kupungua kwa mgao wa pesa katika baadhi ya kaunti?
Labda kabla sijaenda hapo, niruhusu tu nizungumze kidogo kuhusu mambo ya balance development. Kama tume ya ugavi wa mapato, jambo moja ambalo tunaangazia sana ni balance development katika regions zote za Kenya. Na unapata kwamba hii formula wakati tulirun the simulation ilituonyesha kwamba region ya Ukambani, all the Kamba counties zinapoteza. Kitui County inapoteza na 200 million, Makueni County inapoteza na 339 million, Machakos County inapoteza na almost 400 million. Na hiyo ni kumaanisha kwamba region moja tayari hii formula imewadhulumu, wamepoteza. Kwa hivyo formula yote ambayo inadhulumu region yoyote, iwe ni wapi ama wapi, sio formula nzuri. Jambo la pili, hivi vigezo ambavyo tunatumia vinafaa kubalance, yani hii ina compensate hii. Na ukiangalia hivi vigezo ambavyo tumetumia, unapata vigezo vitatu zina address the same thing. Hiki kigezo cha umaskini poverty, kigezo cha economic distance, kigezo cha land area kinaegemea region moja. Ndio maana unaona kwamba region moja imeweza kupokea zaidi. Na mimi wanatoa mfano, nasema kwamba ndio tunafaa kupatia counties ambazo zina umaskini fedha, lakini je, hizi counties ambazo viongozi wao wamefanya bidii kupunguza umaskini, tutaendelea kuwadhulumu tukiwaambia kwamba nyinyi kwa vile umaskini umepungua tutawanyang'anya pesa, ama tunafaa kuja na kigezo cha kubalance? Na umeuliza swali vizuri kwamba wakati tulifanya public participation, hilo swala lilisemwa sana kwamba zile counties ambazo tumeng'ang'ana kama viongozi tukapunguza umaskini, kuja na kigezo ambacho kitaweza kucompensate. Kwa mfano, kuna nini kitu inaitwa contribution to GCP ambazo hiyo ina compensate zile county zinafaidika kwa poverty, na hizi county ambazo zimepunguza umaskini zinaweza kufaidika kwa hiyo GCP, ambapo dakika ya mwisho hiyo contribution to GCP ilitolewa. Na hiyo ni in fact hiyo ndio swala ambayo ilifanya kabisa nikasema sitakubaliana na hii formula kwa sababu imeegemea upande mmoja. Kuna swala ambalo umeuliza kuhusu zile vigezo zilitumika kwa third formula na za saa hizi. Unaangalia vigezo ambavyo vilitumika katika third formula ziko function based. Yani zinaangazia zile devolved functions za counties, zinazungumzia kuhusu mambo ya ukulima, zinazungumzia kuhusu mambo ya health, zinazungumzia kuhusu mambo ya barabara, hivyo vitu vyote. Kwa hivyo hiyo ina, na ukiangalia saa hizi functions nyingi zimekuwa devolved to counties. Kwa hivyo tunafaa kuongezea counties fedha, sio kupunguza, kwa sababu tayari wameongezewa more functions. Kwa hivyo the third formula ilikuwa function based na yani ilikuwa inagawa pesa kulingana na function, ambalo ni jambo nzuri sana kwa sababu hiyo pia ina guide governors vile wataweza kutumia. As much as kama tume haturuhusiwi ku budget for counties because ziko independent, but hiyo nini formula ilikuwa ina guide governors kuweza kutumia hizo pesa vizuri na kuhakikisha kwamba kila function haitekelezwi ama haikui neglected, inaweza kutumika vizuri. Na
Bwana Nduna, ungependa kusema jambo kuhusiana na vigezo labda ambavyo vilitumika na kipi ambacho unahisi kwamba hakina uzito ambacho kinafaa kuzingatiwa katika formula ya sasa?
Ukiangalia saa hizi katika formula ya sasa, mambo ya umaskini wameweka 14% ilikuwemo pia kwa ile ambayo ni awali. Vile vile kwa mambo ya basic share kulikuwa na 20% ambayo vile vile ilikuwa. Lakini sasa mambo ya economic distance 13%. 13% haikukua, na vile vile land area haikukua 9, ilikuwa 8. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hii formula ya awali ilikuwa detailed na ilikuwa inaweka ngatuzi katika check na control na kuhakikisha mgao unaenda mahali ambapo unafaa, kwa sababu unakuta ya kwamba idadi ya watu ilikuwa 18%. Kilimo ilikuwa ni 10%. Ukiangalia mambo ya afya ambayo ni muhimu sana na ni kigezo muhimu sana, ilikuwa 17%. Mambo ya barabara Ilikuwa ni 8%. Mambo ya urban services katika miji yetu ilikuwa na asilimia 5, na land area ilikuwa ni 8%. Kwa hivyo ilikuwa detailed vizuri na ilikuwa inaelekeza vizuri. Sasa unakuta hizi zote nimetaja hapo ambazo zinahusiana na mambo ya idadi ya watu zinafika 66%. Lakini sasa unakuta sasa imeunganishwa na ikapunguzwa ikakuwa 42%. Na ndio maana miji yote sasa itakuwa shida sana kwa utendakazi, kwa sababu miji yote ndio iko na idadi kubwa ya watu. Kwa hivyo unaona kama hii economic distance ni kigezo ambacho hakieleweki haswa. Wakati unaongea mambo ya economic distance, ni economic distance ya kutoka wapi mpaka wapi, na inataka kukiwa nini yenye ambao hizi zingine ambazo zilikuwa zimetajwa hapo, mambo ya kilimo, mambo ya afya, mambo ya urban services, mambo haya mengine ya vigezo zote ambazo zilikuwa awali ambayo haikukuwa imerejelea. Kwa hivyo unakuta hapo ndio kunaingia sasa card fiche, alafu unakuta sasa hii ni kutaka kugandamiza na kuwa ungatuzi, na essence ya katiba mpya ilikuwa ni kufika pale mashinani na kuhakikisha services zimefanyika kwa njia mwafaka, na hii haitasaidia.
Naam.
Yeah.
Lakini swali sasa itakuwa ni je, labda kwa ufupi tu, vipi tutahakikisha kwamba upo usawa katika kaunti zote 47 ijapo katika ugavi wa rasilimali na mapato?
Na mi pendekezo langu ni kwamba hii third formula imesaidia sana. Upungufu ambayo ilikuwa nayo ni kuangalia kwamba the smaller counties, the six smaller counties, that's Vihiga, Lamu, Taita Taveta, Isiolo and Samburu, Senate itumie affirmative action ambayo wamepewa mamlaka na katiba, wanaweza introduce kitu inaitwa affirmative action kuhakikisha kwamba watumie the third formula, lakini waseme kwamba hizi, yani kaunti yoyote isipate less than 5 billion, kwa sababu saa hizi hizi smaller counties unapata kama Lamu inapata 3 billion, unapata kama kaunti zingine zinapata kama Elgeyo Marakwet, Tharaka Nithi wanapata kama 4 billion. Kwa hivyo Senate introduce affirmative action kusema kwamba kusiwe na kaunti yoyote ambayo inapata less than 5 billion. Naam.
Naam. Ningependa tusonge mbele kidogo kabla tupokee simu chache. Swali moja tu na tupokee simu upande wa pili wa studio. Na kuna jambo ambalo pia ulitaja kama kamishna, nafikiri pia umesikia, na kuelekea mwaka jana kukamilika, Rais Daktari William Ruto aliamuru kwamba yale majukumu ambayo yalikuwa katika serikali kuu ambayo yalikuwa amesalia yanafaa kwenda kwenye kaunti, majukumu ya kaunti ambayo yalikuwa amesalia yakapelekwe katika kaunti. Ni sawa pia umesema kwamba kama yale majukumu yanakwenda kule na tunapunguza pesa kutakuwa tatizo. Lakini pia liko swala la ubadhirifu wa pesa katika kaunti zetu. Ndio majukumu yataongezwa, pesa pia ndio tunasema zisipunguzwe. Swala hili la ubadhirifu na kukosa kutumika vizuri kwa pesa katika kaunti zetu labda ni swala ambalo linafaa kuangaziwa vipi? Mara nyingi utasikia kaunti nyingi pesa zinakwenda kulipa wafanyikazi. Labda tuanze nayo Bwana Ndunda kwa ufupi.
Kwa kweli ili jambo la mambo ya ubadilifu ya hela si jambo zuri, na ni jambo ambalo mhasibu mkuu anastahili kulifuatilia na kuhakikisha kule ambapo mambo hayafanyiki vile inafaa, basi hatua za kisheria zinafuatwa. Jambo la pili kuhusu mambo ya wafanyikazi ni ya kwamba unakuta hela hazifiki kwa ngatuzi kwa wakati unaofaa. Kama hivi tunavyoongea saa hizi, hela za mwisho zilitumwa tarehe 18 mwezi wa Novemba mwaka jana, na zilikuwa za mpaka mwezi wa 10. Kwa hivyo makaunti hazijapata hela za Novemba na Disemba. Na ndiposa hata kaunti mingi hata saa hizi tunapoongea over 95% ya kaunti za Kenya hazijaweza kulipa wafanyikazi kwa sababu pesa hazifiki kwa wakati ambao unafaa, zinafika kuchelewa. Na vile vile kama functions zimengatuliwa na zimeletwa huku kwa kaunti kulingana kwa mujibu wa katiba, basi zinastahili kushuka pamoja na hela, kwa sababu sasa unakuta sasa kama mambo ya afya, mambo ya kilimo, Yao mambo yamegatuliwa na yakaletwa huku chini mashinani, lakini unakuta mgao, unakuta asilimia kubwa ya bajeti ya nchi pesa bado zinabaki katika serikali kuu. Hivyo tunaomba wakati functions zinagatuliwa, basi zigatuliwe pamoja na hela, na vile vile wale ambao wanahusika, vile vitengo zinahusika na mambo ya ubadilifu wafuatilie ndio pesa zitumike katika ile hali ambayo inafaa, kwa sababu pia I make any economic sense wakati sasa functions karibu zote zimegatuliwa, zimeenda mashinani, alafu unakuta mgao bado at highest ile pendekezo ambayo CRA wamependekeza ni 416, na ni pendekezo tu, ni kumaanisha linaweza punguzwa pale katika seneti. Kwa hivyo na unakuta tuko na budget ya about 3 trillion, alafu sasa unakuta tunaongelelea 416, bado tuko chini sana. Kwa hivyo hela zinastahili kuenda pamoja na functions kule katika gatuzi zetu 47.
Naam, kamishna, kwa ufupi tu kabla tupokee simu chache, swala la ubadhirifu wa pesa katika kaunti litashughulikiwa vipi?
Okay, asante. Katiba ya Kenya ilikuwa very clear na kuna taasisi tofauti tofauti ambazo zimepewa majukumu ya kuangazia kwamba hakuna ubadhirifu wa fedha. Kwa hivyo ni taasisi ziache kuzembea, zifanye kazi yao. Kwa mfano kama CRA tumepewa mamlaka ya kufanya kitu ambacho inaitwa kuencourage fiscal responsibility. Kuencourage fiscal responsibility ni ile kwenda kusaidia county kuweka mikakati ambayo itawasaidia wasitumie fedha vibaya. Na kama tume kuna mambo ambayo tumefanya, kuna kitu ambayo tuna advise counties ku establish inaitwa CBEF, County Budget and Economic Forum, ambayo ndio ngazi kati ya mwananchi wa chini na serikali ya county kusaidia kuangazia ile miradi mwananchi ametaka na vile inatekelezwa. Na kuna pia tume advise counties ku establish kitu inaitwa audit committees. Audit committees tunaenda mpaka tunawatrain kuangalia ile kazi ambayo wanafaa kufanya kusaidia county kuhakikisha kwamba books ziko in order, pesa zinatumika vizuri, ndio Auditor General akikuja apate kama kazi inafanyika vizuri. Tuko na controller of budget ambaye kazi yake kikatiba ni kucontrol jinsi pesa zinatumika kwa county, na ndio maana nadhani umesikia kelele sana wakati anafanya kazi yake, county zinalia kwa sababu anawaambia kwamba ana control pesa vile zinatumika, na counties nyingi hazipendi hivyo. Alafu baada ya control of budget tuko na Auditor General ambaye baada ya utumizi wa fedha anaweza kuenda kuangalia vile wametumia na waambia kwamba hapa mjatumia vizuri hapo. Ikiwa Auditor General ana ushahidi wa kutosha, anafaa kusubmit hiyo report kwa EACC so that EACC sasa iangalie ni nani ametumia pesa vibaya na waweze kufuatilia, wawafungulie mashtaka kwa DPP. Watu tunataka kuona watu kama kweli pesa zinatumika vibaya, tunataka kuona watu wakipelekwa kotini, watu wakikuwa charged. But as long as tunaendelea kuzungumza kwamba pesa zinatumika vibaya na tuoni watu wakipelekwa kotini, hilo ni swala ambalo litaendelea kusumbua. Jambo lingine umeuliza kwamba pesa nyingi zinatumika kwa mishahara na sio maendeleo. Tumeona katika vitengo vya habari tukielezwa kwamba kaunti fulani haijaspend pesa kwa development, kaunti fulani haijaspend pesa. Kuna jambo mimi kila wakati nikikutana na governors huwa nawaambia it is high time waanze kuzungumza kuhusu swala la development expenditure versus recurrent expenditure. Ukiangalia PFM Act vile imedefine development expenditure na recurrent expenditure, kuna umuhimu. Unajua hiyo ndio Auditor General ama Control of Budget huwa anatumia kusema kwamba county hazijaspend pesa kwa development, ili hali swala si kwamba hawajaspend, swala ni vile development imekuwa defined katika PFM Act. Na hilo ni swala ambalo sisi kama CRA tumesema kuna haja ya kufanya amendment, kuredefine what is development and what is recurrent expenditure. Kwa mfano, unapata governors wana spend pesa maybe ya kununua equipments katika hospitali. Wakinunua equipments ambazo zinasaidia hospitali, Kuwa counted kama recurrent expenditure, and yet that is development. Unapata governors wakispend on training the health practitioners, kama ni madaktari, manurses, walimu wa ECD, inakuwa recorded kama recurrent expenditure, and yet hiyo ni development. So nataka kuambia sisi kama CRA tumefanya kazi yetu, lakini pia governors, kwa sababu nyinyi ndio mnaumia, mnafaa kuanza kuzungumzia redefinition ya development expenditure na recurrent expenditure.
Naam, shukrani, umeeleza vizuri. Naona Bwana Ndunda hapo, kwa sababu tumegusa mishahara ya wafanyikazi wa kaunti, anazidi anataka kuongeza, lakini tusikie kwanza mwananchi anasemaje. Upande wa pili wa studio, kama mtavalia hivi angalau tupate maswali machache, maswali kama manne. Msikilizaji, tafadhali piga simu yako, nenda direct kwenye swali lako kwa ufupi zaidi, ili kwamba tuweze kuelewana. Upande wa pili wa studio, Radio Taifa, halo.
Bora.
Naam.
Halo?
Naam, nakusikia. Pole, tunakupoteza. Hello Radio Taifa. Radio Taifa, halo.
Halo, Radio Taifa.
Naam.
Halo.
Tunakusikia.
Halo, Radio Taifa.
Tunakusikia ndugu yetu. Haya, punguza sauti ya redio iwapo ungependa tuelewane vizuri. Pokee simu nyingine.
Halo Radio Taifa.
Naam.
Marhaba. Halo.
Karibu sana, tunakusikia ndugu yetu.
Habari asubuhi.
Mzuri sana. Haya, tujaribu nyingine moja ama niruhusiwe tuchukue simu upande wa pili.
Dora, habari asubuhi.
Hello.
Dora?
Yes, nakusikia ndugu yangu.
Sikusikii lakini wacha niongee.
Naam, zungumza. Haya, naomba mwelekezi wangu aniruhusu tuchukue simu upande wa pili wa studio wa Rashid Mwamkondo. Twende Rashid.
Hello, Radio Taifa.
Hello.
Yes, sir.
Naongea na Joseph Siandani kwa hapa Mavuno.
Yes, Joseph, swali lako.
Mavuno Mpeketoni.
Yes, swali lako Joseph. Hello, Radio Taifa.
Halo Dora.
Naam.
Naongea na Ndege Israel, nasalamia wageni wetu.
Tumesalimika.
Sasa ningependa kusema hivi, unakuta kwamba mgao nao ukipewa pesa za mgao huwa wanaharibu, alafu saa yote wanafanya wanasema ya kwamba impeachment ya gavana fulani ametumia pesa kwa kaunti vibaya. Jambo kama hili mnachukua namna gani? Asante.
Right. Hello.
Halo Radio Taifa.
Yes.
Habari asubuhi.
Mzuri sana.
Kwa majina mimi naitwa Alidoro kutoka Kinyongo ya Fundo Kilikipanga Kadogo nyumbani.
Naam.
Sasa mimi swali langu nilikuwa nauliza mheshimiwa. Hawa mawaziri ambao huwa wanachukua hii pesa alafu baadaye hawashtakiwa ama akishtakiwa mtu huwa anatoka tayari. Mtu kama yule, ile pesa ametoa vipi? Shukrani sana.
Okay. Hello, Zinga.
Halo, Rashidi.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Network imetusumbua lakini ni Masoko anaongea. Wacha niulize hao wageni hivi. Mara mingi tunasikia pesa inakuja kwa kaunti inapotea, wanasema ati wanafuatilia waone hiyo pesa inaenda wapi, hiyo hatupati ripoti. Na kila wakati hiyo pesa kile inapotea. Ni jukumu gani wamechukua kama hawa wale ambao wanasimamia, kwa sababu pesa nyingi inapotea, hatuoni kazi inafanya kwa kaunti, kila siku tunalia. Wanafuatilia namna gani hiyo pesa ndio irudishwe namna gani? Kwa sababu ni shida ni
Asante, asante, asante. Hello, Radio Taifa.
Halo Radio Taifa, hamjambo?
Jambo mingi.
Halo.
Swali lako?
Mimi nilikuwa naomba hivi.
Yes.
Swali langu, kwa nini kila kaunti wasipangie mshahara ya mwaka mzima kwa kila kaunti wafanyikazi wao? Kwa sababu wafanyikazi wanakosa pesa, mshahara nini na nini. Pesa ikiingia kwa national government, siwapangie one full year salary.
Okay, asante, tumenoti hilo. Hello, Radio Taifa.
Halo, Radio Taifa.
Yes.
Mwamkondo.
Yes.
Huyo ni Mbato Ibaradi ikiwa Nakuru.
Yes, swali lako.
Swali langu nauliza hizi kaunti ambazo zinaenda kufaidika around 11, sijui ni 11 zinaenda kufaidika na mgao wa pesa. Mnaweza zitaja tuone ni picha yenye unajua tukijua tutajua kumbe walifanya hivi kwa sababu zinatoka pande fulani.
Asante.
Asante. Rashid, shukran.
Simu moja ya mwisho. Hello, Radio Taifa.
Rashid Mwamkondo.
Yes.
Huyu ni artist Mankeni kutoka Malaba Boda.
Yes.
Kitu nilikuwa naulizia kufuatana na hizi contracts huwa zinapeanwa, Huwa wanapeana contracts kwa njia gani? Kwa maana unaweza pata pengine MCA pia yeye ndiye anasimamia kujenga hiyo barabara. Mbona wasipatie watu wenye wana ujuzi wa kufanya hiyo kazi? Napata kama hapa kaunti yetu hii Busia County, sehemu zingine ziko duni sana. Mwenye anapeana hiyo contract, mbona afuatilia akaona hii kazi vile nilipeana, hao watu wamefanya hii kazi kwa njia gani?
Asante kwako Dora.
Shukran Rashid. Upande wa pili, msikilizaji na mtazamaji, tunazungumzia masuala ya ugavi wa pesa katika kaunti zetu, na lipo pendekezo la formula mpya ambayo inafaa kutumika ili kuhakikisha kwamba pesa zinakwenda katika kaunti, lakini pia pendekezo hilo linakisiwa kwamba inafaa kuangazia zile kaunti ambazo zina watu wengi zikapata pesa zaidi, lakini mjadala unaonekana kuwa tofauti kidogo. Maswali yamejitokeza mengi, lakini mengi ni pale pale tu kuhusiana na uwajibikaji wa pesa. Lakini hebu tuanze na swali hili ambalo ndio swala tunazungumzia kwa sasa. Baadhi ya zile kaunti, msikilizaji anataka kujua zile kaunti ambazo tunasema kwamba zitafaidi. Nilikuwa nimetaja kadhaa, labda ni vizuri nisikie kutoka kwenu pia. Mimi nilikuwa nimetaja Kajiado, Kericho, Samburu, Vihiga, kaunti zile ambazo zitafaidi. Na pia zile kaunti, wacha nizungumze nayo, labda kaunti zipi zinafaidi, alafu commissioner utanisaidia kaunti ambazo zinapoteza. Chache tu.
Okay, baadhi ya kaunti ambazo zinafaidi katika huu mgao mpya kama utapitishwa ni kaunti kama kuna kaunti kama Garissa. Garissa itafaidi. Vile vile kuna kaunti kama Wajir itafaidika. Itafaidika. Alafu kuna zile zingine ambazo ulikuwa umetaja kama kaunti ya Kajiado na baadhi ya kaunti zingine ambazo ni chache. Jumla ya kaunti 16 tu ndio zinafaidika, lakini sasa zile zingine hazifaidiki.
Naam.
Yeah.
Asante. Baadhi ya kaunti ambazo zinapoteza, actually kaunti 31 zinafaa kuwa zinapoteza.
Naam.
Taja tu chache ambazo zinapoteza, msikilizaji angependa kujua.
Mandera County inapoteza 2 billion, Kakamega County inapoteza 1.4 billion, Kilifi County inapoteza 1.2 billion, Kwale County inapoteza 1.2 billion, Narok County inapoteza 400 million, Nairobi County inapoteza 700 million, Mombasa County inapoteza 465, Kisumu County inapoteza 300 million. Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua zinapoteza. Homa Bay, Kisumu, Kisii zinapoteza.
Naam.
Nakuru, Uasin Gishu, Nandi zinapoteza. Naam.
Naam. Na umezitaja kweli, unazo kweli. Takwimu zile uko nazo mpaka kiwango ambacho pia wanapoteza vizuri sana pale.
Anapoteza pia.
Lakini nafikiri swala lingine ambalo limejitokeza sana masuala ya ubadhirifu wa pesa ambalo umezungumzia kwa kina, na mmoja akataja kuhusiana na mara nyingi kuzungumzia masuala ya ubadhirifu wa pesa kidogo wale makaunti MCA wanakimbilia masuala ya kutaka kumbandua gavana. Sijui kwa sekunde 30 tu, nani angependa kugusia hilo?
Swala la ubadhirifu nadhani ni zile taasisi ambazo zimepewa majukumu ya kikatiba zifanye kazi. Naam, hivyo tu.
Naam. Na kuna mmoja aliuliza mbona mishahara isitolewe ya mwaka mzima tujue kwamba kwa mfano kaunti ya Kakamega na wafanyikazi ulikuwa umesema wa kaunti ni 6,000.
6,000 karibu saba.
6,000 ndio. Watoe mshahara wa mwaka mzima wa wafanyikazi 6,000, yawezekana?
Sikuelewa vizuri alikuwa anamaanisha vipi, lakini kimsingi ya kwamba katika bajeti za counties mshahara huwa inabajetiwa ya mwaka yote. Ya, inabajetiwa yote. Ni vile sasa lazima ufanye kazi ndio ulipo mwisho wa mwezi. Yeah.
Labda nikiongeza kidogo kuhusu counties kupewa pesa ya mwaka mzima, hiyo inakuwa changamoto kidogo kwa sababu pesa huwa zinatoka National Treasury, na National Treasury ule ushuru.
Na nikisalia.
Najua watu wanafaa waelewe kwamba hizi pesa ambazo Kenya inatumia, iwe national government ama county government, ni ule ushuru ambao huwa tunalipa, na ushuru huwa una kila siku. Wakikusanya ndo wapeleke kwa counties ama ndo waweze kugawa katika ministries. Kwa hivyo Kenya bado hatujafika mahali kwamba tuko na pesa za ziada ile tutaweza kupatia counties kwa mwaka mzima. Ndio maana unaona huwa wanapewa kidogo kidogo. National Treasury huwa wanangoja wakusanye ndo waweze kutuma kwenye counties. Hiyo ndio changamoto tuko nayo kwa sasa kama Kenya.
Naam. Naam, naona muda umetukimbiza sana, lakini labda kwa ufupi tu, mko katika kaunti na pia mnasimamia wafanyikazi. Swala zima la kupeanwa kwa kandarasi linafanyika vizuri katika kaunti zetu ama kidogo ipo mianya ambayo inafaa kuzibwa?
Kulingana na tetezi ambazo watu wamekuwa wakiongea, Na pia huko mashinani ya kwamba kuna mianya ambayo inastahili kuzibwa, kwa sababu kama ya yule mmoja ambaye ameongea amesema ya kwamba amekuwa akiona ma MCA ndio wanasimamia hizo kandarasi, na of course wanastahili kufanya oversight, lakini si kumaanisha wafanye wenyewe. Kwa hivyo kuna mianya ambayo inastahili kuzibwa, kwa sababu hapo ndio pesa mingi zinaweza kupotelea kwa hizo mambo ya kandarasi. Yeah.
Turejee katika suala hili, tunasubiri bunge la seneti kutekeleza wajibu wake kwa iwapo itaidhinisha formula hii. Nyote wawili hapa mmesema mngetamani sana bunge la seneti lisiweze kuidhinisha formula hii, na iwapo basi mamlaka ama bunge la seneti haitaweza kupitisha mfumo huu ambao unatajwa kwa sasa, labda kaunti bado zitapokea ufadhili kama njia inavyofaa kama kawaida, ama mwelekeo utakuwa ni upi?
Huwa hakuna gap. Ikiwa hawatapitisha watapendekeza wamekataa hii na wanapendekeza ipi, na kuna uwezekano mkubwa watapendekeza hii ambayo ipo saa hizi ndio itaendelea kutumika. Naam.
Kwa hivyo shughuli hazitaathirika, shughuli za kaunti zitaendelea kama kawaida.
Hakuna shughuli yoyote itaathirika, shughuli zitaendelea kama kawaida. Naam.
Bwana Ndunda, kama msimamizi wa wafanyikazi, kama katibu katika ule muungano, labda mnajiandaa vipi labda kushirikiana na serikali ili serikali za kaunti kuhakikisha kwamba mnalinda maslahi ya wafanyikazi, ikizingatiwa kwamba labda upo uwezekano pia labda bunge la seneti kapasisha hii na zipo kaunti zitapoteza, zipo kaunti ambazo zitafaidi. Ninyi kama wafanyikazi mnajiandaa vipi kwa hilo?
Okay, sisi kama wafanyikazi baada ya hii tangazo kufanywa ya mfumo mpya wa ugawaji, tumeengage consultants wenye ambao wanatutolea detailed analysis ya the impact ambayo inahusika kwa counties, na vile vile pia sisi tutaandikia seneti kama muungano wa wafanyikazi na mapendekezo yetu pia, kwa sababu kila jambo Kenya iko subjected to public participation, na sisi kama kigezo muhimu tutahakikisha kwamba tumetoa mapendekezo yetu, kwa sababu tungetaka hii mambo yafanyike bila mfurutano, bila kunyanyasa, bila kufinyilia. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba tumepeleka mapendekezo yetu kwa Senate, na vile vile tuko na branches kwa kila counties. Kwa hivyo tutapata pia maoni kutoka kule mashinani, lakini already we have the statistics na tunaona mahali mwelekeo ya mambo inaenda, na tunafanya kazi pamoja na counties kuhakikisha kwamba wafanyikazi na pia majimbo hayapotezi, kwa sababu haina haja ya kupoteza. Yeah.
Bi Hadija, pia pale pale tu utakuta kwamba tumezungumzia kwamba kaunti zitapoteza, zingine pia zitaweza kufaidi. Pia ninyi kama tume ya CRA mnaangalia vipi maslahi ya mfanyikazi? Ndio amezungumza kama pia mmoja wa viongozi, mnazingatia vipi na kusaidia maslahi ya wafanyikazi hao ambao huenda wakaathirika katika njia moja au nyingine katika maamuzi yote ambayo bunge la seneti litachukua? Japo umesema kwamba hata seneti ikikataa tutarejea katika ile formula ya kitambo, lakini bado wafanyikazi wapo wale ambao pia wanang'ang'ana kutokana tu na hali ambazo ziko katika kaunti.
Ni vyema tufahamu kwamba kama tume huwa tunafanya allocation, hatufanyi budgeting for counties kwa sababu tunaheshimu ile independence ya counties. Ila huwa tuna advise counties pia na tunasaidia counties pia ku enhance their own source revenue, yale mapato katika county ambayo counties zimepewa mamlaka na katiba kuokota ushuru katika kaunti zao. Na siku zote tumekuwa tukiwaeleza kwamba kando na hii equitable share, kuna pesa ambazo counties zinaweza kuokota pale kwenye county ambazo zitakuwa zinatumika wakati kuna delay ya exchequer, wako na own source revenue, wanalipa mishahara ya wafanyikazi, kwa sababu wafanyikazi wanahitaji kuwa motivated. Na jambo la kwanza la kumotivate mfanyikazi ni kuhakikisha kwamba amepata mshahara wake kwa muda ambao unastahili. Kwa hivyo tumekuwa na mipangilio tofauti tofauti ambayo tunasaidia counties ku enhance their own source revenue, ambayo ni pesa ya ziada huwa inawasaidia kando na exchequer. Na ni muhimu tufahamu kwamba, na siku zote huwa naambia governors kwamba kabla ugatuzi, municipal councils hawakuwa wana depend on equitable share. Hakukuwa na equitable share, lakini municipal councils zilikuwa zina run na zilikuwa zinategemea mambo ya revenues ya zile pale kwa county. Kwa hivyo hata counties pia tunafaa to up our game kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato ya kutosha katika kaunti zetu Wakati exchequer imedelay, tuwe na pesa ya kutosha kuweza kulipa wafanyikazi mishahara, mishahara ya wafanyikazi isichelewe.
Naam, ningependa tumalizie kwa ufupi sote tu kwa swala hili la kijumla, kuangalia suluhu la muda mrefu kuhusiana na utendakazi wa kaunti, wafanyakazi wa kaunti. Ni vipi washikadau wote kwa pamoja watahakikisha kwamba ndiyo shughuli za maendeleo zinaendelea katika kaunti, wafanyakazi wanapata mishahara yao, na pia mgao ambao unafaa kwenda katika serikali za kaunti unatolewa mapema. Mojawapo ya vilio vya kaunti, na nafikiri ulitaja hapo awali kwamba pesa za mwisho zilipokelewa mwezi gani?
Mwezi wa 11 tarehe 18.
Na ulikuwa pesa za mwezi gani?
Ilikuwa mgao wa mwezi wa mpaka wa 10 mpaka mwezi wa 10.
Kumaanisha bado kuna deni.
Bado kuna deni ya mwezi wa 11 na 12. Kwa hivyo wafanyikazi hawajapata hata mshahara.
Naam. Kwa hivyo kwenda mbele, suluhu ni zipi kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea vizuri katika kaunti, kaunti zinapata mgao wao kwa muda ambao unafaa?
Yeah.
Kwa nini mara si moja tunasikia kwamba mgao kutoka katika serikali kuu pia umeweza kuchelewa na mambo kama yale? Kwenda mbele kuhakikisha kwamba utendakazi wa kaunti unaenda vizuri.
Ningependa Wakenya wafahamu kwamba kuna institution ama kuna kitu inaitwa Intergovernmental Budget and Economic Council, IBEC, ambayo huwa inaleta hawa washikadau wote pamoja na mwenyekiti wake ni Deputy President. Council of Governors wako pale, CRA wako pale, COB, Control of Budget wako pale, Auditor General yuko pale, ministries zote ambazo zina the national ministries ambazo zinazingatia masuala ya devolved functions huwa wako pale, na huwa tunakutana kila baada ya miezi 4 kuweza kuzungumza masuala yote, kuchelewa kwa nini pesa kuenda kwa counties na changamoto zingine nyingi. Kwa hivyo ile kitu mimi naweza sema tu ni zile resolutions ambazo huwa zinawekwa pale IBEC zikuwa implemented, kwa sababu hiyo ni platform ambayo inapatia washikadau wote nafasi ya kuketi kuzungumza changamoto zao na kupendekeza solutions. Kwa hivyo zile resolutions ambazo huwa zinapitishwa pale zikuwa implemented, kila kitu itakuwa sawa.
Bwana Ndunda, sauti ya wafanyikazi, kwenda mbele, suluhu la kudumu ni lipi?
Tungelitaka watu wawajibike. Wale ambao wanastahili kupeana mgao kwa counties wapeane kwa wakati unaofaa na waipee kipaumbele. Si kukaa tu watu wanaumia, na hao watu ndio wanatenda kazi kule mashinani. Na unajua serikali inaonekana kama imefanya kazi kwa sababu ya wafanyikazi. Na mfanyikazi ambaye ako na njaa ako na hasira na pia hawezi kufanya kazi. Mtu ambaye watoto wake hawajaenda shule kwa sababu hajalipwa, inakuwa ngumu kutenda kazi na kuzalisha vizuri. Kwa hivyo tunaomba kila taasisi itende kazi inavyopasa, ndiposa kazi iweze kufanyika, wafanyikazi walipwe kwa wakati ambao unaofaa, ndio watu wasiende kazini wakiwa na stress, kwa sababu wanafungiwa manyumba, hawajalipa stima, watoto hawajaenda shule.
Naam.
Kwa hivyo sasa tunaomba hata sasa ule mgao ambao hujafika uachiliwe mara moja, ili wafanyikazi wapate kulipwa na wapate kufanya shughuli zao za kila siku. Vile vile kuna hii system mpya ambayo imekuja, iko na a lot of teething problems. Kuna watu ambao wamepotea katika system, hii system mpya ambao ni ya kulipa mishahara. Kuna pesa ambazo mambo kama loans unakuta hazijakatwa kwa sababu ya one third rule. Sasa wafanyikazi wako katika wamechanganyikiwa kabisa, kwa sababu sasa unafanya kazi, loan yako haijalipwa, unaambiwa kwa mshahara wako sasa wewe uende ukajilipie. The welfares, unions. Tunaomba serikali katika huu mfumo mpya, kwa sababu tunausupport, waende polepole, ifanyike sawasawa seamlessly bila kufinyilia wafanyikazi. Kuna kilio kikubwa sana mashinani kwa sababu ya mfumo mpya.
Asante. Asante.
Yeah.
Umenipoteza kidogo mahali, lakini uliposema mna support kidogo ulikuwa umesema msupport, lakini iko sawa. Tumemaliza vizuri kwa sababu ya muda, tukomee pale. Labda tujadili siku nyingine mbinu ambazo kaunti zinafaa kutumia, labda kutafuta pesa zaidi wenyewe, kujitengezea pesa.
No.
Na kuna wale walikuwa wanasema pia mfumo huu, formula ambao mnakataa, one man one vote one shilling. Niyo eh?
Hii formula mpya.
One man one vote one shilling sio formula, hiyo ni parameter na ni parameter moja.
Asante. Tungependa kukomea pale mtazamaji na msikilizaji, kwa sababu ya muda hatutaweza kuendelea kupita pale. Shukrani sana kuweza kufuatilia mjadala huu na shukrani za dhati kwake Bi Hadija Juma ambaye ni kamishna katika mamlaka ya mgao wa mapato hapa nchini, ukipenda Commission on Revenue Allocation. Asante kuweza kufika. Na vile vile tunaye Dr. John Ndunda ambaye ni naibu katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi katika serikali za kaunti. Asante kufika. Asante vile vile kwa producer wangu Dennis Chisaka na vile vile Bwana Onditi, Geoffrey Onditi, asante waelekezi wangu Mato, vile vile Ben wapiga picha na wote ambao wamefanikisha makala ya leo. Wenzangu upande wa studio zote mbili, tunashukuru kuweza kufanikisha makala ya leo, siku ya kwanza hii ama production ya kwanza ya muungano kati ya Channel 1 na KBC Radio Taifa. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Dora Manya.